Wakristo, Bwana asifiwe. Bwana mmevamia Wakristo, mmewamaliza. Wakristo, Bwana asifiwe. Muko ama muko? Huyo bwana ni rafiki yangu, lakini hakuniambia. Mimi nimepata habari jana kwamba kulikuwa na mkutano, na ninashukuru kwa sababu imeonekana ni kama ni mkutano wa elimu, na mimi napenda sana kwa sababu mahali popote ambapo Mwenyezi Mungu anazungumziwa lazima watu waweze kushukuru na wawe wenye kukaa na katika hali nyingine ya taadhima na heshima. Kwa hivyo wamekuja kutafuta, nasi pia tupo, ingawa tumekuja kuchelewa, tunaomba msamaha. Mimi kwa majina naitwa mtumishi Rogers Nyakado, ninajuana na ustadhi pale, rafiki yangu pia, tumepatana katika hafla nyingi tu sana. Kwa hivyo ni mandugu zetu tunakaa nao, hakuna uadui siku hizi. Elimu ya Kiislamu na Wakristo ni amani. Unaona hata watu wamekaa polepole wanasikia elimu vile itakavyokuwa. Sijajua kwamba nilivyoarifiwa niliambiwa kwamba kutakuwa na mada, lakini sijui kama itawezekana ama haitawezekana. Sisi pia tuchunguze hizo elimu zenu, nanyi mchunguze yetu, alafu tujue itakuwaje. Nashukuru sana kwa kuweza kunipatia mic nisalimie. Hii inamaanisha kwamba sisi ni marafiki, hatujakosana. Tukitofautiana katika mawazo inamaanisha kwamba elimu ndio tofauti, lakini sisi ni wanadamu ambao tunangojea pepo ya Mwenyezi Mungu. Asante.
Haya, huyu ni mchungaji, unaona anajua mpaka pepo iko kwa wacha Mungu peke yake, yani Waislamu. Kwa hivyo naona sasa hivi tuna muda mfupi sasa hivi bado dakika saa 11 dakika 50, tuseme saa 11 dakika 50. Kwa hivyo tutumie dakika 20, Mkristo dakika 10, Muislamu dakika 10. Au Sheikh unasemaje? Si tupate nafasi kidogo. Kwa hivyo mada tulikuwa tuzungumzie dini. Ipi dini sahihi ama dini ya Mungu ni ipi kati ya Uislamu na Ukristo? Kwa maana mmechelewa, hii dakika 10 mtaanza nyinyi. Mtufundishe Ukristo ulianza wapi, ulitoka wapi na ulikuwa vipi. Alafu pili nitapatia mwalimu wangu anaitwa Sheikh Saidi, naye pia vile vile, kwa maana ni mgeni mjae kukutana. Atasimama naye dakika 10 aseme, jamani, je, huyo pasta aliyesimama akasema Ukristo dini ya Mungu amekosea hapa na pale. Kwa hivyo kwa dakika hizi bwana pasta nitakupa dakika 10. Kwa hivyo sasa hivi tuko na dakika, ama kama mtashindwa kutoa mada tuende kwa maswali direct.
Haya, ninaomba hivi, kwa vile ndio tunaingia ndio tunatulia, Waislamu waanze dakika 10 alafu sisi tufuate dakika 10. Hiyo ni ombi ambalo nimeliweka kwenu.
Unajua mmefika sasa hivi, kosa sio letu. Kosa ni lenu, alisema saa 8 atakuwa hapa. Unaona?
Mwalimu, sijajua kwamba sasa hiyo ni adhabu ama ni
Sio adhabu. Wacha tufanye hivi. Natumia dakika 10 kwa maana mimi najua umeogopa oga. Mtaka kuja nyuma. Wacha nitapatia mwalimu wangu Sheikh Saidi dakika 10. Najua mimi sipendi sura na lazima ucheke cheke wakati mwingine. Dakika 10 dini ya haki. Sasa umeanza na dakika 50 utamaliza na 60 saa 12 kamili.
Niko na ombi nyingine pia kwamba mara nyingi katika mijadala ya Wakristo na Waislamu.
Upon you. Wajaluo nasema kwa imani Nyasaye obedikodi duto. Kwa vile niko na dakika 10 peke yake, naingia katika mada yetu ya leo, na mada mwalimu ameweka wazi kabisa. Je, katika Ukristo na Uislamu ipi dini ya haki ama dini ya manabii? Mwalimu, kwanza aya ya kwanza kabisa ya kumalizia kabisa kabisa, Qur'ani 3:19
Bismillahirrahmanirrahim.
inasemaje?
Bila shaka dini ya haki mbele Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bila shaka, ni dini gani? Kwa hivyo kwa mujibu wa kitabu cha Qur'ani, Mwenyezi Mungu anatuambia bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Je, hao manabii wa Mwenyezi Mungu walikuwa wakifuata dini gani? Mwalimu, nisomee Qur'ani 2:213. Tuanze na baba yetu Adamu. Je, We Adamu ulikuwa unafuata dini gani? Leo tunazungumzia, je, ipi dini sahihi ya manabii ama dini gani ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu? Twende mwalimu.
Inasema Qur'ani sura ya 2 aya 213, watu wote
2:213. Mwenyezi Mungu anatuambia katika kitabu cha Qur'ani, watu wote duniani
walikuwa na dini moja ya haki
walikuwa na dini moja ya haki
aliyokuja nayo Nabii Adam,
aliyokuja nayo baba yetu Adamu. Kwa hivyo kwa mujibu wa kitabu cha Qur'ani, Mwenyezi Mungu anatuambia watu wote duniani walikuwa wanafuata dini moja ya haki, na dini walikuwa wanafuata dini moja ambayo aliyokuja nayo babu yetu Adamu. Kwa hivyo kwa mujibu wa kitabu cha Qur'ani, Adamu alikuwa na dini moja, tena dini yenyewe ilikuwa ni dini ya haki. Endelea mwalimu.
Kisha wakaitilafiana.
Mwenyezi Mungu anatuambia wanadamu walipozidi katika uso wa dunia wakaitilafiana. Ndio leo unakuta kuna Msabato, kuna Mkristo, kuna Muislamu, yani watu wakaitilafiana. Endelea.
Basi Mwenyezi Mungu akawaleta manabii wanaotoa habari njema na waonyao,
Mwenyezi Mungu alipoona wanadamu wameitilafiana wakawacha kufuata dini ya haki, dini ya Uislamu, Mwenyezi Mungu akaleta manabii ambao wameshikamana kikweli kweli. Endelea.
na pamoja nao akateremsha vitabu vilivyoshikamana kwa haki.
Na pamoja nao akateremsha vitabu vilivyoshikamana na haki. Yaani Mungu alipoona wanadamu wamepotea, Mungu akaleta manabii, akamleta Adam, akamleta Musa, akamleta Ibrahimu, akamleta Yesu, akamleta Muhammad, akaleta Yakub, ili wanadamu wote warudishwe katika dini ya haki. Kwa hiyo manabii wote tunaambiwa walikuwa wakifuata dini ya haki. Mwalimu, Qur'ani 42:13, twende.
Inasema 42 mstari wa 13, kitabu cha Qur'ani, kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, na ni uongozi kwa mchao Mwenyezi Mungu peke yake.
Inasemaje? 42:13.
Ndio nafika pale. Unajua inasema hivi, amekupeni sheria ya dini ile ile
Inasemaje? Mwenyezi Mungu anatuambia katika kitabu cha Qur'ani, amekupeni sheria ya dini ile ile
aliyemuhusia Nuhu na tuliyokufunulia wewe
aliyomuhusia Nuhu na tuliyokufunulia wewe
na tuliyowahusia Ibrahim
na tuliyowahusia Ibrahimu na Musa na Isa, kwamba simamisheni dini wala msifarikiane kwayo.
na Musa na Isa, kwamba simamisheni dini wala msifarikiane kwayo kwa ajili ya dini.
Kwa hivyo kwa ajili ya dini. Kwa hivyo Mungu anatuambia ametupatia sheria ya dini ile ile aliyokuwa nao Nabii Nuhu. Kwa hivyo sheria ambayo iko katika kitabu cha Qur'ani ndiyo sheria ambayo aliyokuwa nayo Nuhu. Ikiwa katika vitabu vilivyotangulia ilikuwa inafundisha kuhusiana na Ukristo, basi Nuhu katika Qur'ani inabidi awe dini gani? Awe Mkristo. Na lau kama Nuhu katika vitabu vilivyotangulia alikuwa ni Muislamu, hawa manabii wote Muhammad, Ibrahimu, Musa, wote wanafalia wafuate dini ya Kiislamu. Lakini je, tuanze na Musa. Musa katika Qur'ani, wewe ulikuwa unafuata dini gani? Mwalimu, nisomee kitabu cha Qur'ani 10:84, tunaangalia dini ya manabii.
10:84.
Tunaanza na Musa. Je, wewe Musa ulikuwa unafuata dini gani kwa mujibu wa kitabu cha Qur'ani? Mwalimu, haraka haraka, dakika 10 ni kidogo.
Nakubali 10 ni kidogo. 10:84 inasema, 10:84 inasema
Inasemaje? Musa akasema,
Musa akasema, enyi kaumu yangu,
angalia katika kitabu cha Qur'ani, Mungu amesema manabii wote wamepewa sheria moja aliyokuwa nayo Nuhu, Musa, Ibrahimu, Yesu, Muhammad, wote walikuwa wanafuata sheria ya dini moja, moja peke yake, yani dini ya Kiislamu. Tunaanza na Musa katika Qur'ani. Je, wewe Musa ulikuwa dini gani? Mungu anatuambia, na Musa akaambia watu wake, enyi kaumu yangu. Endelea.
ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu basi mtegemeeni yeye kama nyinyi ni Waislamu kweli kweli.
Kwa hivyo Musa anaambia watu wake, ikiwa nyinyi mnamwamini Mwenyezi Mungu basi mtegemeeni yeye kama nyinyi ni Waislamu kweli kweli. Kwa hivyo Musa kwa mujibu wa kitabu cha Qur'ani anakuwa ni Muislamu. Je, Musa wa Biblia alikuwa anafuata dini gani? Mwalimu, nisomee kitabu cha Kutoka 34 pale 8 inshallah, 34:8 Kutoka.
Kutoka 34:8.
Ama 30:17.
Musa 34:8 Musa akafanya karaka,
Tunaambiwa Musa akafanya karaka. Hii ni kitabu cha Biblia. Musa wa Qur'ani alikuwa ni Muislamu. Sasa Musa wa Biblia alikuwa wa dini gani? Tunaambiwa Musa akafanya karaka. Karaka inafanywa kule msikitini, Musa akafanya namna hii. Twende.
akainamisha kichwa chake hata nchi, akasujudu.
Kisha Musa akainamisha kichwa chake hata nchi, akasujudu. Akafanya nini?
Akasujudu.
Musa akainamisha kichwa chake hata nchi, Musa akasujudu, akamwomba Mwenyezi Mungu. Hii ibada haifanyiki kanisani. Kwa nini? Kule kanisani kuna meza na viti. Akienda kufanya rukuu atagongwa kichwa, akisimama aseme ni kusujudu, meza inamngojea hapo. Hiyo ibada inafanyika msikitini. Kwa hivyo Musa wa Biblia alikuwa ni Muislamu. Je, Ibrahimu wa Qur'ani alikuwa dini gani? Mwalimu 32, Qur'ani 2:132 moja kwa moja.
Qur'ani 2:132 Inasema the main points 2:132 inasema hivi
2:132. Inasemaje?
2:132 mwalimu
Inasemaje?
inasema hivi mwalimu, inasema na Ibrahimu akawahusia haya wanawe, na Yakobo pia akawahusia haya wanawe,
Angalia Ibrahimu katika kitabu cha Qur'ani. Ibrahimu akawahusia haya wanawe na Yakobo pia akawahusia wanawe. Endelea.
enyi wanangu, Mwenyezi Mungu amekuchagulieni dini hii,
Enyi wanangu, hakika Mwenyezi Mungu amekuchagulieni dini hii, basi msife nanyi mmekuwa Waislamu wanyenyekevu.
basi msife ila nanyi mmekuwa Waislamu wanyenyekevu.
Kwa hivyo nani Musa nani Yakobo na kizazi chake, Ibrahimu na Yakobo wanawacha usia kwa watoto wao, wanawaambia enyi wanangu, hakika Mwenyezi Mungu ametuchagulieni dini hii. Kwa hivyo kwanza, dini ya Ibrahimu, dini ya Yakobo pamoja na watoto wake ni dini ambayo kachagua Mwenyezi Mungu, sio dini ya kujipangia. Kwa hivyo dini ya Yakobo, dini ya Ibrahimu ilikuwa ni dini ya kuchaguliwa na Mwenyezi Mungu. Mungu anasema, ama katika Qur'an tunaambiwa Ibrahimu, Musa, Ibrahimu na Yakobo wanawaambia watoto wao, fala tamutunna illa wa antum muslimun, msife ila nanyi mmekuwa wanyenyekevu. Unyenyekevu Kiswahili, Kiarabu Muislamu. Kwa hivyo ukisikia mtu anasema yeye ni mnyenyekevu, kwa Kiarabu tunasema yeye ni muslimun, yani Muislamu. Kwa hivyo Ibrahimu, Yakobo wa Qur'ani walikuwa ni Waislamu. Je, Ibrahimu wa Biblia alikuwa dini gani? Tuangalie katika ibada zake. Mwalimu, Mwanzo 17 mstari wa 3. Niko na dakika ngapi mchungaji?
Dakika mbili mwalimu, baki nao.
Dakika 2, twende mwalimu.
17:3 kitabu chake ni Mwanzo, inasema
Inasemaje?
mwalimu najua makaratasi
Musa, Ibrahimu, Abrahamu.
subira tu, inasema hivi 3 inasema 3
Abrahamu.
Abrahamu akaanguka kifudifudi.
Tunaambiwa Abrahamu akaanguka kifudifudi. Kifudifudi ni namna hii. Endelea.
Mungu akamwambia akasema,
Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe,
mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba mataifa mengi,
nawe Abrahamu utakuwa baba wa mataifa mengi,
wala jina lako hautaitwa tena Abrahamu,
wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu,
lakini jina lako litakuwa Ibrahimu.
litakuwa Ibrahimu. Kwa hivyo Mungu anamwambia Musa, Ibrahimu katika kitabu cha Biblia, wewe Ibrahimu, mimi nimefanya agano nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi, lakini kwanza jina lako hutaitwa Abrahamu. Abrahamu tunajua watu wanaitwa Abrahamu sio Waislamu, wale Wakristo ndio wanaitwa Abrahamu. Kwa hivyo Mungu anamwambia wewe, kutoka leo hautaitwa tena Abrahamu. Mungu anabadilisha jina, anamuita Ibrahimu. Yaani anakataa lile jina la Kikristo, anachukua jina la Kiislamu. Tena ibada yake alikuwa anaweka uso wake chini. Je, dini ya Uislamu imeanza wapi? Mwalimu nisomee 5 pale mahala petu.
Ndio maliza dakika yako.
Nimalize malize, dakika 10 ni kidogo sana. Qur'ani 5:3.
5:3 leo nimekamilisha dini yenu
Mwenyezi Mungu anasema leo nimekukamilisheni dini yenu na nimekutimizieni neema yangu na kukupendeleeni Uislamu uwe dini yenu.
na kutimizieni neema yangu na kukupendeleeni Uislamu uwe dini yenu.
Kwa Mwenyezi Mungu anatuambia leo hii nimekamilishia dini yenu na nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yetu. Kwa hivyo aliyeanzisha Uislamu na anayependelea Uislamu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa vile naona wakati wangu umeisha, narudi dakika zingine ama mwalimu atarudi tuangalie. Je, sawa mwalimu?
Sawa sawa Sheikh.
Haya sawa, mwalimu wa pili inshallah. Ama mwenyekiti.
Haya, mwenyekiti wao. Tunamkaribisha mwalimu wa Kikristo dakika zake 10. Oh, unaanza mwenyewe. Dakika ni 10, hakuna kusema ati ulikuwa unafanya sio nini practice kwa kiwanja ya vita.
Hakuna kufanya mazoezi kwa uwanja wa vita.
Haya, dakika ni 10 tunaanza.
Nataka unisomee kitabu cha Methali.
Sasa simu hiyo.
Kitabu cha Methali 18 mstari wa 17. Kabla hatujaanza kisha nikaribishe mwalimu. Nasema nini?
Methali ngapi mwalimu?
Methali 18 mstari wa 17.
18:17.
Nasema
18:17 kitabu cha Methali inasema, ajiteteaye kwanza huonekana kuwa ana haki,
ajiteteaye kwanza huonekana kuwa ana haki.
lakini jirani yake huja na kumfunza na kumchunguza
Yes, lakini jirani yake huja na kumchunguza.
na kumchunguza.
Karibu ndugu, mchunguze huyu ndugu, amejitetea sana.
Asante. Bwana asifiwe. Hapa Wakristo mko wapi bwana? Bwana asifiwe. Kwani mnaogopa kujitambulisha kuwa Wakristo? Hawa kazi yao ni rahisi. Tumeuliza swali na hajajibu swali. Ipi dini ya haki ya Mwenyezi Mungu? Sasa amesema Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu, hajasema Uislamu ni dini ya haki. Hajatoa hiyo haya. Na kama akirudi nitamwambia arudi hapa ajibu vizuri. Uislamu ni dini, tunakubali kweli. Uislamu ni dini kwa mujibu wa vitabu vyao. Lakini sisi je, akakuja akasema mambo kadha wa kadha, nimeziandika hapa. Kitu ya kwanza msomaji, tunataka kujua dini ni nini. Kitu ya kwanza, dini ni nini? Wajua kuna watu wengi wanaweza kuwa wanaruka ruka hapa na hawajaelewa dini ni nini. Kitabu cha Qur'an 3:99. 3:99 kitabu cha Qur'an.
Iko bado ni mimi nikusomee. Haya, hakuna shida mwalimu, shida. Qur'ani 9:3-97.
Nimesema 99.
99.
Naam.
Unajua umekopeshwa msomaji, kwa hivyo tulia tu. Sema, enyi mliopewa kitabu,
Sema, enyi mliopewa nini? Kitabu.
kwa nini mnawazuilia watu na njia ya dini ya Mwenyezi Mungu?
Na nini?
Wale
Na njia dini ya Mwenyezi Mungu. Wachia hapo. Kwa hivyo kulingana na Qur'ani 3:99 inasema dini ni njia. Kwa hivyo nataka ieleweke vizuri kwamba tunazungumzia nini. Biblia haijazungumza hivyo kwanza. Tunataka tujue ipi dini ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Nitakuja kumjibu tu baadaye. Akasoma kitabu cha 3:19 inasemaje? Tuende Qur'an.
bila shaka, bila shaka dini ya haki, bila shaka mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bila shaka, dini ya haki, dini ya haki Inasema. Kwa hivyo hapo inamaanisha njia ya haki ni Uislamu. Tunataka kuchunguza kwa sababu dini ni njia. Kwa hivyo njia ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Tunauliza swali, sio? Ni enda katika Biblia 14:6.
Inasema Yesu akamwambia,
14:6 kitabu cha Yohana. Soma mwanangu, soma.
iko kwa akili usijali, nikikosea uniambie.
Najua.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Haya. Kwa hivyo dini ni njia. Kwa hivyo hapo kwa mujibu wa hiyo andiko, dini ni nani?
Ni Kristo ndiye dini.
Mpaka Wakristo wanasema a.
Hii jambo ni rahisi tu, kazi rahisi sana. Qur'ani inasema dini ni njia, na Biblia inasema kwamba njia ni nani? Akakuja hapa akasema kwamba ni njia sijui iliyonyooka, sijui. Hebu tuulize Biblia kwamba njia, je, kuna njia moja ama kuna njia nyingine inaweza kuwa imenyooka pia? Katika kitabu cha Methali 14:12.
Methali 14.
12.
Methali 14:12.
12 inasemaje?
Methali 14:12 nimefika tayari.
Ehe.
Inasema 14:12. Iko njia inaonekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti.
Aha. Aha. Kwa hivyo tuliona dini ni njia. Kwa hivyo hapo tunaweza sema kuna dini inawezekana kwamba inaonekana kwamba ni sawa machoni pa nani? Pa mtu, lakini mwisho wake ndio Uislamu hiyo. Inaonekana sawa machoni pako, lakini mwisho wake ni mauti. 12:15 kitabu cha Methali.
12:15 Methali 12:15 Methali. Inasema njia za mpumbavu, njia ya mpumbavu imenyoka machoni pake mwenyewe, bali yeye aliye na hekima husikiliza shauri.
Inasema aha. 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 Sikia. Kwa hivyo njia ya mpumbavu imenyooka machoni pake yeye mwenyewe. Hata ukimwambia bwana acha hiyo njia, ataona hiyo ndio njia iliyonyooka, njia iliyokuwa sawa. Kwa hivyo kama dini ni njia, dini ni nani? Kuna njia zingine ambazo si za Mwenyezi Mungu. Ninakubali Uislamu ni dini, lakini siyo ya Mwenyezi Mungu. Ndio tunachunguza. Sijakataa kabisa, ni dini kweli, lakini siyo ya Mwenyezi Mungu. Sikia, amekuja hapa mwenzetu, amekuja hapa akasema Adamu alikuwa Muislamu, Nuhu alikuwa Islamu, Ibrahimu alikuwa Muislamu. Na sasa mimi nikaanza kujiuliza, kwani hii Uislamu, na tunajua vizuri kwamba Uislamu, nimeona kitabu kingine hapo. Hebu enda katika Biblia ya Kiafrika.
African Bible iko, haiwezi kosa hiyo, hatuwezi kosa kubeba.
Nimeiona hapo 2216, page 2216.
Page 2216. Page 2216. Page 2216. Hizi mme upgrade, kuna mpaka Biblia ya Kiafrika. Samahani, lakini page 2. Umesema page 2
2216.
2216.
Ehe.
Ningesema ni kitabu gani ingekuwa rahisi. Unajua inayo ya Kiafrika na nini.
Wacha basi tunaenda kwa Qur'an 10:104 Qur'an.
Aya 10 inanisumbua sana.
Wachana na hiyo kama inakusumbua. Mashahidi ni wengi sana.
Hii ya Kiafrika tena. Ehe, Qur'ani ngapi?
10 aya ya 104.
10 aya 104.
Ehe.
Inasema hivi 10:104.
Inasemaje?
Inasema, sema enyi watu, ikiwa nyinyi mnayo shaka katika dini yangu, basi mimi siwaabudu mnaoabudu nyinyi badala ya Mwenyezi Mungu anayekufisheni.
Sema. Rudia. Hebu niliona Farsi, niliona ya Farsi.
Inasema
Hebu nifungulie ya Farsi.
hata hii ni Farsi. Acha nikufungulie kubwa, umezoea vitabu kubwa. Aya 10
Mwalimu nikumbushe imebaki dakika ngapi? Nitumie muda wangu vizuri tu ya kusafisha tu uwanja alafu wachana na hiyo basi. Wacha nikujibu direct. Wacha nikujibu direct. Tuende katika kitabu cha Matendo.
Matendo ya Mitume.
Nataka nimsafishe Musa, niwaambie kwamba Musa alikuwa Muislamu ama Mkristo.
Matendo ya Mitume ngapi?
7:38 inasemaje?
7:38. 7:38 Matendo ya Mitume. Umesema 37. Haya, sasa nianze gani? 30 ya mwalimu ama yako?
Soma hiyo 7:38 inasema.
38. Huyo ndiye
Ehe. Ehe.
aliyewatoa akifanya ajabu na ishara katika nchi ya Misri na katika bahari ya Shamu Na katika jangwa muda wa miaka 40.
Ehe. Ehe. Au
Musa huyo ndiye aliyewaambia Waisraeli, Bwana Mungu wenu atamwinulia nabii katika ndugu zenu kama mimi, nimsikieni. Yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani pamoja na yule malaika.
Kwa hivyo Musa alikuwa kiongozi wa msikiti ama kanisa? Aliongoza kanisa la jangwani. Kwa hivyo hapo hiyo imekufa kifo ya mende. Tunaenda nyingine. Ibrahimu, Galatia, kitabu cha Galatia 4:27.
Wagalatia 4,
Nataka nimsafishe hata Ibrahimu ijulikane vizuri kwamba Ibrahimu alikuwa ni Mkristo.
Wagalatia
4:27.
4:27 inasema kwa maana imeandikwa, furaha, furaha, furahi wewe uliye tasa usiyezaa, paza sauti uliye wewe usiye na utungu.
Kwa maana
Meisha.
Asante.
Pole. Haya. Niingie ama mwenyekiti kwanza, sio? Haya.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dakika ni 10, nyinyi mmekuja kufanya mizaha. Dakika ni 10. Mnafanya mambo. Kwanza kabisa Yeremia 50:16. Yeremia 56. Nimweke sawa bwana pasta.
Yeremia 56.
Inasemaje?
Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea,
Watu wangu watu wa Mungu wamekuwa kondoo waliopotea, mapasta wao Kumbe unapoteza watu ni kina nani?
wachungaji wao wamewapoteza. Hawa hapa karibu na mimi huyu.
Kwa hivyo mnafikiria mtakuja kutupoteza sisi? Mmesimama dakika 10 hamjatuonesha wapi Yesu alikuwa Mkristo, hamjatuonesha, mmekuja kulalamika, oh sijui nini sijui nini. Ukristo umeanza wapi?
Allahu Akbar.
11:25 Matendo ya Mitume, soma imprimanto.
Imprimante iko hapa mwalimu.
Yaani hapo kuna mzaha.
Hakuna kabisa.
Wewe pastor unakuja hapa na kala unataka kujinyonga. Tulia, teremka.
Matendo ya Mitume 11. Matendo ya Mitume 11. Nafika tu mwalimu sahi sahi sahi, Matendo ya Mitume ndio hiyo.
Dakika ni 10 ningekuwa hapo mimi.
Ungekuwa ushafungua najua.
Ningekuwa nisha nini?
Unajua mwalimu hafanani na mwanafunzi.
Hebu tupunguze habari, endelea.
11:25. Akisha akatoka kenda Tarso kumtafuta Sauli.
Kisha Barnaba akatoka Tarso kwenda kumtafuta Sauli
Hata alipokwisha kumuona,
alipokwisha kumuona Sauli akamleta Antiokia.
akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Ndiyo. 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 Wapi? Antiokia. Kumbe Ukristo umeanza wapi?
Antiokia mbinguni.
Wakati wa Yesu amepaa wapi? Miaka 14 Yesu amepaa mbinguni. Muislamu hajawacha Ukristo duniani. Ukristo umeanza Antiokia. Ukristo ulianzishwa na kina nani au kina nani waliita wanafunzi wa Yesu wa Kristo? Maelezo.
Wakristo maana yake wafuasi wa Kristo.
Ndiyo. Maliza.
Hilo ni jina la kupanga walilotumia wapagani.
La nini? Tulia. Hiyo jina wa Kristo ni jina la wapagani waliokuwa wakitumia kuwaita wanafunzi wa Yesu. Pagani ni watu hawana dini, hawamjui Mungu, wakawapatia nyinyi dini Ukristo, wanaitwa pagani. Na Ukristo ni jina la kupanga kama vile nyanya sokoni tu, si dini. Teremka.
Inazidi kusema wapagani hao
Ndiyo. Wapagani hao.
wapagani wa Antiokia.
Tulia zaidi. Kwa hivyo tunapata kuona ya kwamba Ukristo umeanzishwa na wapagani, sio Yesu. Yesu alikuwa dini gani? Yesu alikuwa dini gani? Qur'ani sura ya pili aya 55, 52.
3:52 Qur'ani.
Kama kwanza hakuna hapo nini?
Baruani.
Baruani hakuna hapo.
Hakuna mwalimu.
Twende.
Inasema 3:52, lakini Isa alipoona ukaidi wao umeshitadi,
Yesu alipoona ukaidi wa Wayahudi umekuwa zaidi,
alisema, nani watakuwa wasaidizi wangu kwenda katika kuitangaza dini ya Mwenyezi Mungu?
Maliza.
Wanafunzi wake wakasema,
Wanafunzi wa Yesu wakasema, ndiyo,
sisi ni wasaidizi wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu.
ndiyo, sisi ni wasaidizi wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu.
Tumemwamini Mwenyezi Mungu
Kwanza kabisa sisi tumemwamini Mwenyezi Mungu,
na ushuhudia kwamba sisi
na wewe Yesu shuhudia kwamba sisi
tumejisalimisha, yani tumekuwa Waislamu.
Kumbe wanafunzi wa Yesu wamejisalimisha, wamekuwa kina nani?
Waislamu.
Na kina wote wametoka Kristo wakati wana jamani, kumbe Ukristo bana, Ukristo ni jina ambalo kwamba la kupanga.
Ndio nashangaa hajatuambia
Wanafunzi walikuwa ni Waislamu. Baba, Baba, ukiwa Mkristo faida gani unapata?
mwalimu. Mwalimu,
15:18 wa Korinto wa kwanza.
na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Ndiyo. Ndiyo. Wamefanyaje? Ati Wakristo wamefanyaje?
Wamepotea.
Kumbe Biwott na pasta wamefanyaje?
Wamepotea kabisa.
Jamani, usikasirike Biwott, sikutuma kuwa Mkristo. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Kumbe jamani waliolala katika Kristo wamefanyaje?
Wamepotea.
Sasa jamani, wewe Yesu, wewe ni njia kweli. Hata Waislamu wanakubali wewe ni njia. Wewe ni njia gani? Luka 1:78.
Luka 1:78.
Ndiyo.
Luka 1:78.
Yesu kweli wewe ni njia. Alisema pastor hapa, hakuna mtu anapinga. Na dini kweli, dini ni njia. Teremka.
Na Luka 1:78. Inasema hivi 79.
Anza 79. Ndiyo.
Kuangaza wakao katika giza na uvuli wa mauti,
Yesu amekuja kuangaza watu wakao katika giza na uvuli wa mauti
na kuiongoza miguu yetu kwenye
na kuiongoza miguu yetu, tulia polepole, kwenye dini, kwenye dini.
njia ya amani.
Kumbe Yesu amekuja kuongoza watu katika dini ya na Uislamu ni.
Amani, amani.
Kumbe Yesu amekuja kuongoza watu katika dini ya sio wa.
Uislamu, Ukristo.
Ndio tunaelewa.
Ashazimia yuko?
Yuko eh?
Hajazimia.
Pasta ndio amejificha, sijui amejificha wapi.
Ametoa mpaka miwani.
Tulia. Kumbe Yesu amekuja kuongoza watu katika dini ya Uislamu, katika dini ya Uislamu. Sasa huyu bwana akasema ya kwamba Musa alikuwa jangwani na kanisa, na wanapotuambia kila siku kanisa sio jengo, kanisa ni kusanyiko la watu. Au vipi wote? Kusanyiko la watu ndio kanisa. 15:21 Matendo.
Bado.
Ndio.
Bado.
15:21 Matendo ya Mitume.
Ndio.
Inasema Matendo ya Mitume. Nimefika mwalimu 15:21.
Ukristo umeingia hata Kenya, Ukristo umeingia juzi, Uislamu umeingia kabla ya Ukristo hapa Kenya. Wewe una habari tu.
Inasema kwa maana tangu zamani za kale Musa na watu wahubiria mambo yake katika kila mji, husomwa kila Sabato katika masinagogi.
Tangu zamani za kale. Ndiyo. Ndiyo. Usomwa kila Sabato, usomwa kila Sabato mambo ya Musa katika msikiti, yani sinagogi.
Basi ikawapendeza mitume
Yani watu, yani mambo ya Musa yaliposomwa katika msikiti ikawapendeza mitume na wazee kama kina Biwott.
na wazee, yani wasahulu. Na inasema na kanisa lote
Kumbe kanisa ilikuwa ndani ya nini?
ya msikiti la watu
Na kanisa ni kusanyiko la nini? Kumbe kanisa ambalo kwamba ni kusanyiko la watu linafaa liwe wapi?
msikitini, sio kanisani.
Sio wapi? Ile ni jengo tu. Ingieni ndani ya msikiti jamani.
Kuja Sinkoro.
Ndio maandiko lisema.
Kuja Sinkoro.
Unaona bana? Hapo na leo pasta ukikuja hapo unipatie andiko moja tu. Yesu alikuwa ni Mkristo na nibatiza. Na tena Yesu akaingia kanisani na nibatiza. Katika maisha ya Yesu hakuwahi kuingia kanisani hata siku moja. Yesu alikuwa anaingia kwa msikiti na aliingia katika nyumba nyingine hekalu ambayo kwamba iko Yerusalemu, ambayo kwamba ni msikiti pia mtakatifu pia vile vile. Maandiko yanasemaje? 18 24 24 Mathayo. Nimpishe pasta, nadhani dakika zangu zitakuwa zimebaki mbili eh?
Kwa maana watatokea makristo wa uongo, wa uongo,
Ndio. Watakuja Wakristo wa nini? Kumbe Yesu alitabiri watakuja Wakristo wa nini?
wa uongo.
Je, pasta pamoja na Biwott walikuwa wakati wa Yesu?
Hawakuwa ya Yesu,
Kumbe wametokea baada ya nani? Kama wametokea baada ya Yesu wanakuwa Wakristo wa nini?
wa uongo.
Pasta. Pasta wewe jamani, wewe njoo msikitini bana.
Analalamika, anasema kwa nini uliniita kwa walimu wakali hivyo?
Baba, tumfundishe bwana.
Je, mwalimu
Uislamu ulikuwepo tangu hapo zamani, tangu hapo awali. Waislamu wa Musa walisherehekea sikukuu gani?
Sikusikia, ngoja niko kwa kelele hata.
14 16 Taurati
14:16 Kumbukumbu la Taurati Inasema hivi 14:16.
inasemaje? Asante.
Nafika sahihi. Inasema hivi, nawe utafurahi katika idi yako.
Ati Musa atafurahia nini?
Idi Waislamu
Idi ni sikukuu ya watu gani? Anipatie andiko tu katika Biblia Musa atasherehekea Krismasi anibatize.
hamna,
Kumbe Musa anasherehekea nini?
anasherehekea Idi, sio Krismasi.
Kumbe sio nini? Hakuna Krismasi katika Biblia. Idi sikukuu ya Waislamu ipo. Dakika ngapi shehe wangu imebaki?
Bado uko na dakika moja.
Bado niko na dakika moja. Sawa. Wacha unajua pasta nasikia miguu inawashwa moto, anataka kukimbia.
Ni sawa, ni sawa kama
Usikimbie hapa. Karibu.
Ulimaliza na 15.
Haya, karibu.
ni sawa, tumwache ingie.
Wacha mwachie aingie tu amalize hamu yake.
Mwache ingie. Wacha ingie, wacha ingie.
Unajua swali haijajibiwa kwa sababu amekimbia dini yake, amekimbia kuja kwa Wakristo. Situbatize tu, ashajileta na hata nimeona amevaa kanzu nzuri hapa ya ubatizo, inaingia mzuri sana. Kwa hivyo kilichobaki hajatetea dini yake, hajatetea dini yake. Lakini huyu bwana amekuja hapa amesema maneno maneno, amejaza maneno mengi, lakini bado nataka tuende hivi. Amesoma Wakorintho wa kwanza 15. Hebu tuende pale pale usome pale tena vile ulisoma.
Vile vile nilisoma.
Vile vile ulisoma. Ndio tuone ukora ambao mmeficha.
Inasema salale. Na hapo wao nao walio katika Kristo.
15 kuna watu wananakili, hebu sema. Wakorintho wa kwanza 15 ngapi?
18.
18. Haya.
15 18.
Twende kazi.
Tunaenda. Na hapo wao nao walio katika Kristo wamepotea.
Na hapo Haya, anzia 15.
15 15 15. Naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua. Niendelee. Ikiwa wafu hawafufuliwi,
Sikia, sasa hapo ndio swali. Ikiwa wafu hawafufuliwi, endelea.
maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka.
Maana Sasa wafu wanafufuka ama hawafufuki?
Hafufuki.
Watu wafufuki, watu wafufuki, watu wafufuki.
Sijaona hata mmoja mwalimu, siko ubaya. Mimi sijaona mama mtu amefufuka. Mwalimu umeona?
Takbir.
Yohana 11. Twende Yohana 11 kama kuna mtu alifufuliwa. Ndio tuwaambie kama ni muongo ama ni kweli.
Mimi nakuja sahi. Yohana. Yohana ngapi?
11.
11 ngapi?
11 11.
Aya 11 11. Inasema hivi, aliyesema hayo kisha baada ya hayo akawaambia, rafiki yenu Lazaro amelala, lakini nakwenda nipate kumwamsha.
Mapanga ya wote hata boda.
Basi wale wanafunzi wakamwambia, Bwana, ikiwa amelala atapona. Lakini Yesu alikuwa amenena habari ya mauti yake, na walidhani ya kuwa ananena habari ya kulala usingizi.
Tuendelee, tuende.
Bali hapo Yesu akamwambia wazi wazi, Lazaro amekufa. Nami nafurahi kwa ajili yenu kwamba sikuwako huko ili mpate kuamini, lakini nakwenda kwake.
Aha.
Basi Tomaso aitwaye Pacha akamwambia wanafunzi wenziwe, twende na sisi.
Enda 17, 17 kufanya kazi ile haraka.
Basi Yesu alipofika alimkuta amekwisha, inasema basi Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwamo kaburini yapata siku 4, na Bethania ilikuwa karibu na Yerusalemu.
Ehe. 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 Aya 23.
23.
Ehe.
Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka.
Aha. Ehe.
Martha akamwambia, najua kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho.
Ehe. 25 inasemaje?
Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima.
Ehe.
Yeye aniaminiaye mimi ajapokufa atakuwa anaishi.
28.
28.
Ehe.
Inasema naye alipokwisha kusema hayo alikwenda zake akamwita umbu lake Mariamu faraghani, akisema, Mwalimu yupo anakuita.
Ehe. Ehe. Ehe.
Naye aliposikia aliondoka upesi akamwendea.
Ehe.
Naye Yesu alikuwa hajafika ndani ya kijiji, lakini alikuwa akalipo pale pale alipo Martha.
Aya 37.
Hapo nishafika 37.
Enda 39.
Nakuja katika uwanja wa vita kufanya practice.
39. Nataka watu waelewe ni elimu.
39. Yesu akasema, liondoeni jiwe.
Yesu akasema liondoleeni jiwe.
Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, Bwana, ananuka sana, maana amekuwa maiti siku 4.
Ehe.
Yesu akamwambia, mimi Tukukwambia ya kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu.
43.
40. Naye kisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akaondoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi.
Sasa aliyekufa kuamka inaitwaje kwa Kiswahili?
Hapo inasemekana, sijui, labda niambie.
Alifufuka. Kwa hivyo wewe ni mwongo, shahidi wa mwongo. Kwa hivyo kama wafu hawafufuki inamaanisha kwamba Yesu amekufa bure, lakini wafu alifufuka hapo. Kwa hivyo unakubali hiyo. Tuende jambo nyingine. Umesema hapa kwamba nabii, umesema hapa kweli kwamba Ibrahimu alikuwa Muislamu. Wagalatia 3:29.
Kwa hivyo umekubali Ibrahimu alikuwa Muislamu.
Umesema, nimesema, umesema.
Oh. Wagalatia
3:29.
3:29.
Ehe.
Inasema hivi 3:29.
Ehe.
Inasema na kama nyinyi ni Wakristo basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi.
Ehe. Kwa hivyo Wakristo ni uzao wa nani? Soma.
Oh, unaniambia nisome?
Wakristo ni wazao wa nani?
Nafikiria
Wa Ibrahimu. Kwa hivyo anaweza kuwaje mtu ambaye wanafuatwa na Wakristo na yeye si Mkristo?
Jalanga, enda nao huko.
mwalimu umesahau baba uzaa polisi na mwizi.
Hiyo ni maneno yako bwana. Hiyo ni maneno yako. Qur'ani 5:5.
Qur'ani 5:5. Qur'ani 5 mstari wa 5. Inasema hivi 5:5 Qur'ani, nafika saa hii. Leo nimekamilisha. Inasema leo mmehalalishiwa kila vilivyo vizuri, na chakula cha wale waliopewa kitabu ni halali kwenu, na chakula chenu ni halali kwao, na mmehalalishia kuwaoa wanawake wema wa Kiislamu na wanawake wema katika wale waliopewa kitabu kabla yenu, ni halali kwenu kuwaoa.
Wachia hapo, hiyo haijaeleza vizuri. Twende Wakorintho wa kwanza 10:4.
Dakika 4. Dakika 4.
Wakorintho wa kwanza 10:4. Wakorintho wa kwanza 10.
Musa huyo huyo ambao ulisema kwamba alikuwa ni Muislamu, tunataka kumjua.
Wakorintho wa kwanza 10:4. Wakorintho wa kwanza 10:4 inasema hivi.
Iko sawa, iko sawa.
Inasema wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana walinywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo.
Hailo walikuiba dakika 2.
Kwa hivyo Musa akiongoza Waislamu walikunywa katika mwamba ambao ilikuwa ni ya Kristo. Kwa hivyo hiyo ndio Ukristo ilianzia, na ndio inaeleweka kwamba Ukristo ni dini. Kwa sababu gani? Katika 14:6 Biblia inasema kwamba Kristo ni njia ya uzima. Na tumchunguze Kristo katika kitabu cha Luka 4:16.
Luka 4:16.
16.
Luka 4:16. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome.
Ehe. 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 Alafu ehe.
Akapewa chuo cha nabii Isaya.
Tulia.
Nimetulia.
Katika misikiti kuna kitabu cha Isaya.
Iko
Kwa misikiti wanatumia Biblia ama wanatumia Qurani?
umeuliza chuo cha nabii Isaya kiko?
Nionyeshe chuo cha Nabii Isaya kama sio kwa Biblia.
Nikija ndakuonesha hapo
Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, Biblia imesema kwamba Yesu kama ilivyokuwa desturi yake, tabia yake ya kila siku, akaenda Sabato. Je, Waislamu wanaabudu siku gani?
kila siku.
Si unaona? Unakimbia mpaka siku yako ya dini. Friday mnaenda msikitini kufanya nini? Inajulikana kwamba Waislamu yao ni Friday. Na Yesu ni Mkristo kwanza msabato.
Au umebakisha dakika moja.
Kwa hivyo ingelikuwa na muda hapa tungesema kwamba Ukristo ni dini na ni njia ambayo ni Kristo mwenyewe, ambayo hata tumepata kwamba wafuasi wake walikuwa ni akina nani. Unajua, akikuja kusoma hapa amesema kwamba Wakristo wa kwanza waliitwa. Kwa hivyo mimi leo nikuje niitwe mwizi hapa, inamaanisha kwamba nimezaliwa leo?
Nikuje hapa nifanye jambo muniite mwizi, inamaanisha nimeitwa, nimezaliwa leo? Kwa hivyo pale waliitwa tu Wakristo pale Antiokia, lakini walipewa jina pale. Kwa hivyo haimaanishi kwamba hapo ndio ilianzishwa. Pata elimu.
Mchungaji amechanganyikiwa kweli, wachungaji wanapoteza kondoo. Mchungaji, Waislamu hawaabudu siku moja. Leo siku ya Jumamosi ambayo kama mnaita Sabato, Waislamu tumetoka msikiti tumeabudu. Kwa hivyo sisi tunawashinda nyinyi, tunaabudu kila siku. Nyinyi mara moja kwa wiki. Leo ukienda kanisani kesho kanisa kina hawa iko na kifuli. Uongo?
Kweli kabisa mwalimu.
Wanafunga kanisa na kifuli mpaka ukikuja Jumamosi ijayo imemea nyasi.
Tena kubwa
Lakini msikiti kila siku tuna Mkristo swali, leteni swali kwa Waislamu.
tunaingia. Dakika ngapi mwalimu kuuliza?
Dakika moja siku hiyo swali kujibu dakika 2. Tuna muda kidogo.
Basi Rogers, nisomee hapo fungu. Najua ni mzuri. Haya. Hiyo kitabu tu cha Luka 4 hiyo. Nataka tuende na akili yao kwa sababu unajua tusipoenda na kwa akili yao watapotea. Haya, soma hiyo. Hapo tu mahali umesoma, naye Yesu akarudi Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi.
Inasema hivi kitabu cha Luka 4:16, Biblia inasema akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome.
Yes. Aha. Aha.
Akapewa chuo cha nabii Isaya, akafungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu.
Haya, swali yangu iko katika 27. Sasa nataka niulize Waislamu. 27, soma hiyo.
27 kitabu cha Luka 4
Yes, tuseme sasa Yesu ni Muislamu, wacha tumpeleke kwa msikiti.
inasema hivi: Tena
Yes. Tena
palikuwa na wenye ukoma wengi katika Israeli
kulikuwa na wengi katika ukoma katika Israeli.
zamani za nabii Elisha, wala hapana aliyetakaswa ila Naamani mtu wa Shamu.
Ehe. Ehe. Ila Naamani peke yake mtu wa Shamu. Ehe.
28 inasema wakajaa ghadhabu wote waliokuwa katika sinagogi,
Asikize sasa. Yesu wako ndani ya sinagogi sasa kwa Waislamu sasa kina shehe wako ndani. Yesu aliposema haya wakajaa nini?
walikuwa katika sinagogi. Inasema wakajaa ghadhabu wote waliokuwa katika sinagogi waliposikia hayo, wakaondoka wakamtoa nje ya mji, akawapeleka mpaka ukingo wa kilima ambacho mji wao umejengwa juu yake, wapate kumtupa chini.
Yes. Aha. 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 Wapate kumtupa chini.
Naam.
Sasa nauliza shehe, kama Yesu wako ndani ya msikiti na anafundisha, mbona mnataka anapofundisha mnataka kumpiga tena na Muislamu, ni Muislamu wenzenu mkamtoa nje? Wacha tukuje na yeye akili yenu. Tuambie kwamba Yesu alikuwa Muislamu ama Mkristo.
Uchunge muda, ukiambiwa dakika moja kuuliza swali usiende kwa maelezo. Dakika 2 kujibu swali usiende kwa maelezo.
Ametoa andiko mzuri kabisa mwalimu. Sitaki niingie katika aya yake. Aya yake inasema Yesu alipoingia katika msikiti, katika sinagogi, alifukuzwa kwenye sinagogi ama kwenye mji?
Kwenye mji
Kwa hivyo alifukuzwa katika mji wake, si ni kweli? Na tunajua Biblia inasema nabii hakubaliki wapi?
ni kweli. Nyumbani kwao.
Hakubaliki nyumbani kwao. Yesu alipofukuzwa kwa nyumbani kwao, je, kwingine alikubalika? Mwalimu, kitabu cha Luka 4:44.
Luka 4:14.
Luka 4:14.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho,
Sasa huyo Yesu alipofukuzwa kule, akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya.
akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Habari za Yesu zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao,
Naye Yesu alikuwa akifundisha katika masinagogi yao.
akitukuzwa na watu wote,
Kule msikitini alikuwa akitukuzwa na kina nani?
Waislamu wote.
Waislamu wote walikuwa wanamtukuza nani?
Yesu.
Takbir.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Aje nipe andiko moja kwa Biblia Yesu ametukuzwa kanisani, wala inamfuata.
Ndio swali lako hilo sasa.
Hilo ndio nauliza.
Uliza.
Umesema kujibu swali dakika 2, si ni kweli? Kwa hivyo swali langu nauliza, je, nataka aya katika Biblia, aya katika Qur'ani, wapi Yesu aliingia kanisani akatukuzwa?
Ushamaliza.
Swali langu hilo. Alafu kuna kitu huyo alisema Ibrahimu sio Muislamu, Ibrahimu ni Mkristo. Je, Qur'ani yasemaje? Mwalimu 3:67, 3:67 Qur'ani
367 Kezeban Arabihe Kitaban Kartete.
inasemaje?
367 mwalimu.
Inasemaje?
Leo tutaswali hapa hapa nini? 67 inasema hivi.
Inasemaje?
Inanafika.
Ibrahimu
Ibrahimu hakuwa Myahudi wala Mkristo.
wewe pasta wacha, tunaambiwa Ibrahimu hakuwa Myahudi wala nani wala Mkristo, lakini alikuwa nani?
Mkristo. Lakini alikuwa mwongofu mtii.
Alikuwa mwongofu mtii. Kwa hivyo Ibrahimu hakuwa Mkristo wala hakuwa Myahudi. Je, Ibrahimu kama hukuwa Mkristo wala Myahudi, wewe ulikuwa dini gani? Mwalimu, Qur'ani 3, Qur'ani 2, 2:231. Qur'ani 2:231 ama 131.
Qur'ani 2:131.
Nisomee mwalimu andiko la mwisho.
Tunaangalia muda mwalimu wangu. 131 anasema kumbukeni habari hii Mola wake alipomwambia nyenyekea, akanena nimenyenyekea kwa Mola wa ulimwengu wote.
130 andiko la mwisho 130.
130. Na nani atajitenga na mila ya Ibrahimu
Inasemaje? Tunaambiwa katika Qur'ani, na nani atajitenga na mila ya Ibrahimu akaichukia dini hii?
akaichukia dini hii ya Kiislamu,
Kumbe mila ya Ibrahimu ni ya dini gani?
ya Kiislamu
Na kule tumeambiwa Ibrahimu hakuwa Mkristo wala nani?
wala Myahudi.
Wala Myahudi. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Swali kwa pasta, wapi Yesu aliingia kanisani Wakristo wakamtukuza?
Akatukuzwa. Swali langu hilo.
Wanaogopa mic.
Ana Google.
Oh, wanaogopa.
Sasa wajua hata huyu hii ni kuchanganyikiwa, amechanganyikiwa. Ashasema Yesu ni Muislamu, si ungeuliza ni wapi Yesu kaingia misikitini akashangiliwa?
Nasema hivi, pastor, hebu sikia swali la mwalimu, mimi hapa kama mwenyekiti tu.
Kwanza ushambatiza Yesu ni Muislamu.
Sikiza wewe kidogo. Nasema hivi, huyu ametoa andiko Yesu ni Muislamu na wewe umeridhia. Sasa wewe ili ule wewe muongo, toa andiko Yesu kaingia kanisani katukuzwa na Wakristo.
Haya.
Kama huna sema huna.
Wapi na nauliza swali hivyo kwa sababu lazima tujue misikiti ni ya kina nani. Mahali Yesu aliingia misikiti ni ya kina nani?
Sio swali lake hiyo.
Nataka kumjibu na swali lake. Ndio yeye anataka kujibu.
Mwalimu, ni rahisi tu, simple as drinking a glass of water.
Naam.
Nywe unameza mara moja. Nimekuuliza swali mzuri pamoja na pasta mwenzako hapa. Naona nywele nyeupe zimemvamia kweli. Wacha stress. Sasa mwalimu, nimeuliza swali rahisi. Wapi kwa Qur'ani, kwa Biblia Yesu kaingia kanisani akatukuzwa na Wakristo? Swali yangu tu hiyo simple. Sasa usiende huko kwa Uislamu ama Waislamu achana nao.
Sikia.
Msikiti achana nayo.
Alipoingia sinagogi, sikia.
Swali langu jibu.
Alipoingia sinagogi ilikuwa ni mahali pa kuabudu. Mahali pa kuabudu inaitwa kanisa.
Andiko.
Tuende katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 3:15.
3:15. Timotheo, alafu dakika zako ndio hizo zinaenda kufa. Timotheo wa kwanza. Usikasirike mwalimu.
Kejeli endelea, tuko na wewe.
Timotheo wa kwanza ngapi?
3:15.
3:15. Timotheo wa kwanza 3:15. 3:15 inasema hivi, 3:15. Inasema lakini mkikawia upate kujua jinsi wapasavyo watu kuenenda katika nyumba. Au uamini hii? Hautaki hii? Sawa, muda ndio huo, alafu nabadilisha Biblia kubadilisha. Timotheo wa kwanza. Haya, umesema tatu ngapi? Hata nishasahau, walimu wananichanganya.
3:15 soma.
3:15.
Kwa sababu ya muda.
Timotheo wa kwanza 3:15 inasema, lakini nikikawia upate kujua jinsi yapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu iliyo kanisa la Mungu aliye hai.
Kwa hivyo kanisa ni nyumba ya Mungu. Sinagogi pia ilikuwa nyumba ya Mungu na akashangiliwa aya ya 14 Luka 4:14.
Luka 4:14.
Huyu jamaa haendi kanisa, anaenda kuimba bana, hajui swali.
Haya, Pastor, kama hivyo unavyojibu swali.
Anaenda kuimba kwa kanisa.
Kwanza Pastor, tunafunga mkutano, tunataka uombe pande moja, Muislamu aombe pande moja.
Anaenda kuimba kwa kanisa na kujibu maswali ni hataki.
Tulia tu kwanza. Mkutano umeenda katika njia nzuri, lakini tunatumai mwalimu, siku nyingine tukikuja, ukiulizwa swali unajibu kile ulichoulizwa. Tulitaka andiko moja tu, umesema sinagogi ni kanisa. Sinagogi nini ndugu yangu? Sinagogi kurasa 1229.
Maelezo ya maneno ya kitabu cha Biblia.
Afadhali uwe mkweli, afadhali kila siku uwe mkweli.
Hajui, muongo. Kuliko kuwa muongo.
Teremka.
Sinagogi maana yake ni msikiti wa
Ndio.
Muongo.
Wayahudi.
Kumbe sinagogi si kanisa, ni nini?
Hakuna, huyu jamaa anaenda kuimba kwa kanisa tu.
Ni msikiti, msikitini, sio kanisani.
Na Yesu alitukuzwa wapi? Sio wapi? Sasa ngoja pastor kidogo, subiri.
Ah, ulishindwa.
Mpe maiki.
Haya, nataka uniambie kwamba Wayahudi walikuwa wa dini gani?
Mpe huyo. Mpe huyo. Baba, Wayahudi walikuwa dini gani?
Mwalimu
2:6 Yohana.
2:6 Yohana, umeuliza swali wacha ujibiwe.
Ndio.
2:6 kitabu cha Yohana.
Ndio.
Anakuja kulalalala hapa.
2:6 Yohana Mtakatifu.
Kumbe ashakubali Wayahudi walikuwa si Wakristo. Sasa anataka kuuliza nimfundishe walikuwa dini gani? Unafundishwa elimu ya bure kama ya Kibaki.
2:6.
Endelea.
Inasema basi kulikuwako huko mabarasi sita ya mawe, naye yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha,
Ndio. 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 Kumbe Wayahudi walikuwa na ubalezi sita ya kufanya nini? Nini maana tawadha?
Tawadha, nawa, oga mbele ya kusali
Ndio. Ndio. Kumbe Wayahudi kabla ya kusali walikuwa wanaosha mikono na nini?
na miguu
Waislamu kabla ya kusali wanaosha mikono na nini?
Miguu.
Kumbe Wayahudi walikuwa kina nani?
Waislamu.
Waislamu. Sio kina nani?
Si Wakristo.
Takbir.
Allahu Akbar.
Sasa
Wacha nikupatie
Wajinga wanakuja kuuliza swali hapa.
ngoja moja.
tulia, tulia.
Hakuna.
Tulia,
Pastor usikize.
Enda darasa, enda darasa.
Tulia nikujibu.
Nisikize pastor dakika moja.
Tulia nikujibu.
Yaje?
Unajua kama uelewi jambo uliza.
Wanapoteza kondoo hapa.
Kuna ibada ya kutawadha kwa Wakristo katika kitabu cha Yohana.
Ah.
Kitabu cha Yohana 11, Yohana 13.
Nasema hivi.
Tunafunzana.
Hebu taja kama
Wakati tunafanya kwa
Sasa lakini Wakristo
haya,
Sunday tunatawadhana nini?
hawawezi kufunza, kumbe hawajasoma.
mpe mpe.
Miguu.
Sasa hiyo mabalasi sita ilikuwa sio kutawadhana, ilikuwa ni ya kutawadha ya Wayahudi. Sawa eh?
kabisa.
Kwa hivyo kwanza kabisa tunachukua nafasi hii kuwashukuru wasikilizaji wetu wote waliohudhuria. Kwa hivyo kwanza kabisa muda wetu ndio mfupi, haitatosha kuendelea. Tulitamani tuendelee na kesho, lakini kutokana tuko na safari ya kuelekea tukasema tutarudi siku nyingine. Ukirudi tunaandikia kanisa ya SDA barua, tunataka mapasta kama hawa. Kwa hivyo ndio muomba Biwott tafadhali. Wewe omba tu, mambo ya hadithi hapa na pale wachana nayo. Unajua eh?
Okay. Napenda kushukuru kwa sababu mliweka mkutano huu wa kujadili na kufundishana. Hatuna ubaya wote, hatuna mafurugano, bali ni kujifunza tu, lakini mtupe muda kesho tukuje mapema. Oh, mnaondoka kesho? Haya, wacha tuwaombee safari njema. Sawa. Haya, nimeshukuru. Pongezi kwa kuweka mkutano kama huu, ni ya vitabu. So tuombe, wacha tuombe. Baba na Mungu uishiye mahali pa juu mbinguni, tumekuja mbele zako tukiwa wingi wa shukrani kwa ulinzi wako wema. Asante kwa mkutano wa muadhara huu. Asante Mungu kwa maana umeleta ili watu waweze kubaini kwamba Mungu ambaye tunakuabudu ni Mungu wa kweli na ni Mungu ambaye ni aliyetupa Yesu Kristo awe kiongozi wetu na tunamtumainia siku zote. Waislamu pia wanapojadili katika kitabu chao cha Quran waweze kukaa wakijifunza pale, na Wakristo waweze kumwamini Yesu Kristo, maana Yesu amesema yeye ndiye njia, kweli na uzima wa milele. Mungu, naomba kwamba uweze kuongoza hawa ndugu wanaporudi nyumbani, waongoze katika njia hii. Mungu, tunaomba kwamba hebu tuachane katika hali ya kimwili, bali kiroho tuwe kitu kimoja. Tunaomba Mungu tukumbuke katika ufalme wako ambao unakaribia, na kile majina yetu yote katika kitabu chako cha uzima, ili utakaporudi mara ya pili tuwe wana na binti wanaokubalika machoni pako. Tumeomba machache katika jina la Yesu Kristo aliye mwana mkombozi wetu.
Shika. Shika.
Pastor, umeomba vizuri japokuwa tu umefunga macho. Ukiibiwa simu itakuwaje? Kwa hivyo tunaomba Mungu tukifungua tu macho. Tunaomba Mwenyezi Mungu ama wacha nimpe kijana wetu aweze kutufungia kwa ombi.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin.
Amin.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Amin.
Ihdinas siratal mustaqim.
Amin.
Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Amin.
Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba kama kuna yeyote mgonjwa uweze kumtibu.
Amin. Amin.
Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba wajalie walio safari waweze kufika salama.
Amin.
Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba kama kuna yeyote anadaiwa aweze kumlipia deni yake.
Amin.
Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba kama kuna yeyote aliye na mke mmoja aweze akapata mke wa pili.
Amin.
Mwenye ako na mbili apate watatu.
Amin.
Watatu apate wanne.
Amin.
Naomba kwa jina la Mwenyezi Mungu. Amin.
Wewe uko na wangapi? Ushafikisha watatu?